Mara ngapi? Tumeongea mara ngapi? Eh? Wakenya sisi tumeongea mara ngapi? Mnataka tuongee kivipi? Mnataka tuongee kivipi? Mnataka tuongee kivipi? Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, eh? Commissioner wa polisi Douglas Kanja, eh? Douglas Kanja, mnataka tuongee namna gani sisi kama Wakenya? Huwezi enda nchi ingine uende kuharibu sheria ya huko. Enda kwa huyu mwanadada anaitwa Madamu Hassan Suluhu, huyu wa Tanzania. Huwezi enda kuharibu sheria ya hiyo nchi. Enda kwa Yoweri Kaguta Museveni, enda kwa Yoweri Kaguta Museveni pale. Huwezi enda kuleta mchezo, hata kama wewe ni upinzani namna gani, hata kama unameremeta namna gani. Lakini nchi yetu hapa sisi twasangaa, eh? Nchi yetu hapa sisi twasangaa. Wengine wanaambiwa wanaenda kulala kwa kahawa, eh? Wengine wanaambiwa wanaenda kulala kwa kahawa, ati isemekane ni serikali ya Kenya. Wengine wanajipeleka kwa kanisa, wengine wanajipeleka kwa kanisa kwenda kulala kwa kanisa, kwenda kuanza kukimbizana, isemekane ni serikali. Ni country gani inaweza kubali vitu kama hiyo? Ndio twauliza Kipchumba Murkomen, ndio twauliza Kipchumba Murkomen, ni kazi gani unafanya? Douglas Kanja, commissioner wa polisi, commissioner wa polisi, ni kazi gani nyinyi mnafanya? Kazi yenu tu ni kukunywa chai kutoka asubuhi mpaka jioni pale State House, na ilhali mkiwacha Wakenya wakiendelea kuangamia. Ona Kitengela hivi majuzi, ona Kitengela hivi majuzi, twaona watu wanaanza kukimbizana kuvunja sheria ya Wakenya. Hatutaki Wakenya wetu waanze kukimbizana namna hiyo. Komishona wa polisi, ukiwa unabeba bunduki, eh? Ukiwa unabeba kila kitu kwa mkono, halafu mnaona Wakenya wanaanza kupelekana namna hiyo, hiyo hapana. Tumejaribu kuongea kwa social media, tumejaribu kuongea kwa social media, tuambia Douglas Kanja, commissioner wa polisi, wacha bunduki ifanye kazi. Tumejaribu kuambia Kipchumba Murkomen, kama kazi imekushinda, eh? Kama kazi imekushinda, ambia Wakenya wapanguse makaratasi, waingie kwa ofisi wafanye kazi. Kama kazi imekushinda, uende kabisa. Ulikuwa unaona Fred Okengo Matiang'i akiwa waziri wa internal hakukukuwa na mchezo. Unaona John Michuki akiwa kwa nini, kwa waziri wa internal hakuna mchezo ilikuwa inafanyika hapa Kenya. Lakini wewe Kipchumba Murkomen, kazi yako tu ni kupiga tu mdomo, eh? Kazi yako tu ni kupiga mdomo kutoka asubuhi mpaka jioni. Tumeona mambo ya mchezo imeanza hapa Kenya, eh? Tumeona mambo ya mchezo imeanza Kenya, ndio na sisi kama wananchi, eh? Ndio na sisi kama wananchi tuambie serikali mko wapi? Ndio maana mimi nimesema waziri wa internal Kipchumba Murkomen, commissioner wa polisi Douglas Kanja, kazi yenu ni gani? Kazi yenu ni gani kama Wakenya wanaendelea kufanya vitu za upuzi? Kipchumba Murkomen, Kipchumba Murkomen, mimi nimekuambia kama kazi imekushinda, tuambie vijana wapanguse makaratasi waingie kwa ofisi, hiyo ofisi yako, eh? Hiyo ofisi yako kuna Wakenya wanaweza fanya kazi, kuna vijana wanaweza fanya kazi mzuri kuliko hata wewe. Hatukukuwa tunatarajia Fred Okengo Matiang'i wakati alikuwa waziri wa internal alifanya kazi mzuri, ikaonekana kazi safi. Hakukuwa anataka vitu za ujinga kama hii tumeanza kuona katika nchi yetu. Komishona wa polisi na wewe twakuonya, komishona wa polisi na wewe sisi twakuonya kama Wakenya, eh? Kama kazi imekushinda, tuambie vijana wetu wapanguse makaratasi waingie kwa hiyo ofisi yako, kwa maana twaona vitu za upuzi katika nchi yetu wewe. Hatungeona vizuri Kenya yetu ikienda kwa mchanga. Hatungeona vizuri Kenya yetu watu wakianza kuongea vibaya kuhusu Kenya yetu. Hatungeona vizuri Wakenya wetu wakiendelea kuangamia na serikali iko sasa. Serikali kazi yake ni gani? Ndio maana mimi nasema Douglas Kanja ondoka, Kipchumba Murkomen ondoka. Muache Kenya yetu tuendelee, tutafute watu wazuri wale wanaweza kufanyia wananchi kazi, kwa maana hatutaki kuona viongozi wa upinzani.